Karibu tuweze kujifunza jinsi ya kuweza kubaini mtu sahihi. Hapa nazungumzia wale watu ambao wanakuwa labda na wanaume wawili watatu, ama kwa upande wa wanaume anakuwa na wanawake watatu wawili, alafu akiwa anaendelea na ile mitihani yake anaona kama mbona kama wote wanafaa. Sasa kuna wakati mwingine inaweza ikakupotezea muda, ama kuna wakati mwingine inaweza ikachukua muda mrefu sana kubaini, lakini hii sio hivyo tu. Hata kama kuna swali lolote unajiuliza, yani nifanye nisifanye, ama kati ya hii biashara na hii biashara nifanye ipi, nisifanye ipi, ama unataka kwenda safari unajiuliza kwamba okay, hii safari itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya. Kama unapitia changamoto za kuwa unajiuliza maswali mengi alafu unashindwa kujijibu, basi hii ni njia pekee ambayo itakusaidia wewe kujibu maswali yako. Lakini kwenye mfano nitatumia mfano wa mahusiano. Huko kwingine nitaelekeza tu kawaida. Kwanza kabisa hakikisha katika hiyo sehemu yako ambayo unafanyia hizo shughuli zako kuwe na udi. Utatumia udi wowote ule ambao unasaidia kufukuza vitu vibaya kwenye nyumba yako. Yaani ule unaotumia kwenye nyumba yako ama kwenye biashara yako, basi utaweza kutumia. Lakini kwa mimi hapa natumia uopa. Kwa wale wanaonifuatilia wanajua mara nyingi huwa napenda kutumia usandalwood. Kwa hiyo unaweza kutumia, ama kama ukipata wa jasmine ni sawa. Kwa hiyo tunasema utabariki vitu vyako kwanza wakati unaanza kufanya. Lakini pia utatumia chumvi. Tunatumia chumvi ya mawe kuzungushia hii sehemu ambayo tunafanyia shughuli yetu ili kulinda kile kitu ambacho tunakifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo tunategemea kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu hili jambo sio jambo jepesi ama sio jambo rahisi rahisi. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi ambayo yanaeleweka. Sasa hapa nimeshamaliza tayari ku brace hii sehemu yangu ambayo unafanyia kazi. Hata wewe pia utafanya hivyo hivyo, uta brace kila kitu na tutakuwa na mkate. Tafuta mkate wowote. Kwa mimi nimepata huu hapa mkate, na utaandika majina ya hao sasa walengwa wako, utaandika majina yao. Unaweza ukaandika jina na tarehe ya kuzaliwa, ama ukaandika tu jina lake ambalo unalijua na mama yake ama baba yake. Ukiwa unajua mama yake itakuwa vizuri zaidi, lakini kama hujui basi utatumia jina la mama yake, hujui utatumia majina tu ambayo wewe unayajua. Kwa hiyo itakuwa hivi. Nadhani hapa mnaona, sijui kama naeleweka, lakini mtajitahidi muelewe. Kwa hiyo baada ya hapo utakunja haya majina, kunja haya majina vizuri. Kunja haya majina kukuelekea wewe. Kunja haya majina, kunja haya majina kukuelekea wewe mwenyewe. Baada ya hapo utaweka katikati ya mkate na utakunja. Sasa huu mkate niliotumia mimi ni ile mikate minene sana. Tumia mkono wa kushoto kukunja vizuri kabisa, kunja vizuri, alafu nuia sasa wewe vile ambavyo unataka. Nuia vile unavyotaka. Nataka kujua mtu sahihi katika maisha yangu, mtu ambaye nitaingia naye kwenye mahusiano, kama ni ndoa, nimesema hivyo. Kama ni ndoa ama kama hujamkubalia utanuia. Nataka kujua mtu sahihi ambaye napaswa kuwa naye kwenye mahusiano kuelekea ndoa, ama nataka kujua mtu sahihi ambaye atanioa ama nitamuoa. Umeelewa? Kwa hiyo utafanya hivyo. Sasa hii iko hivi. Kama unataka kufungua biashara, una biashara mbili, unatamani kufungua biashara lakini unazo mbili, zote ni nzuri, unaziona ni nzuri, utasema hivyo, nataka kujua ni biashara gani sahihi kwangu. Kwa hiyo utasema hivyo, nataka kujua biashara ambayo ni sahihi kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo hizi utakapoweka humo pia itakupa majibu, kwa sababu humu kuna bakuli ambalo lina maji ambalo tutalitumia. Chochote kile, yani utauliza swali lolote lile. Kama mfano ni safiri nisisafiri. Kama jibu ni ndio ama hapana, utaandika jibu ndio ama hapana. Kwa hiyo utafunga hivi kwenye mkate. Ukishamaliza utakwenda kutupia katika haya maji. Lakini nilishafundisha sana, kabla hujakitumia kitu chochote kile, hakikisha unakisifia kwanza, kwa sababu haya maji huwa yana nguvu kubwa sana, na haya maji mnajua kabisa ni jinsi gani yanatufanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo utasema kabisa, ewe maji, kupitia nguvu zako ambazo umebarikiwa, basi ukapate kunipa jibu sahihi. Najua hili jambo langu ni dogo sana, lakini umekuwa ukinifanyia mambo mengi sana makubwa, unanifanya niishi kwanza, unipe uhai, lakini unanipa uhai, lakini unanifanya niweze kupata chakula, unanifanya niweze kujenga, unanifanya niweze kusafisha mwili wangu. Nashukuru sana kwa kila kitu unachonifanyia. Kwa hiyo naomba ukapate kunijalia nikapate kupata jibu sahihi kupitia labda kupitia wewe. Kwa hiyo utazungumza hivyo, kisha maliza, utadumbukiza huu mkate wako ndani ya maji. Kwa hiyo utaudumbukiza ndani ya maji huu mkate wako. Ukishadumbukiza huu mkate wako ndani ya maji, utatikisa.
Kwa hiyo ukishatikisa utaona karatasi hapa, utaona kuna kitu hapa utakiona. Umeona karatasi lililoibuka? Siweki kamera vizuri, lakini unaona karatasi lililoibuka, umeliona sasa? Hilo karatasi ambalo limeibuka ndo karatasi sahihi, na umeona lingine halionekani. Kwa hiyo utaangalia kama imeibuka, angalia lile ambalo limechomoza limekuwa la kwanza kabisa. Sijui kama mtakuwa mmenielewa, lakini nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo hapa tumeibukiwa na karatasi moja. Kwa hiyo utachukua hili karatasi, jamani, natumia mimi mwenyewe, mikono yangu mimi mwenyewe, kurekodi mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba nakuwa naeleza kwa shida sana. Ehe, umeona? Kwa hiyo huyu ndo mtu sahihi kwa wale watu ambao wanajiuliza sana niwe na nani, sijui nifanye nini, sijui nini, umeona? Kwa hiyo huyu ndiye sahihi ambaye unatakiwa kuwa naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya, lakini hakikisha unafanya kwa imani kubwa sana. Kama una imani, tafadhali usifanye. Hapa nafundisha tu wale watu ambao wana imani kubwa. Kwa hiyo ukishamaliza utashukuru pia. Nashukuru sana Maji kwa kunipa jibu sahihi, kwa sababu nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu sana kuhusiana na mtu sahihi. Asante kwa kunisaidia. Hivi vitu vina nguvu sana. Yaani tuseme vitu vilivyotuzunguka katika ulimwengu vina nguvu sana, ila ni namna ya kuweza kutumia, kwa sababu nguvu ulionayo wewe ni nguvu ambayo ipo katika kila kitu. Na kama ukiona maji ni kitu cha kawaida, basi acha usinywe maji ama acha usiyatumie maji kwenye maisha yako. Utaona kosa maji kwenye maisha yako hata tu ndani ya siku moja usipate kabisa, utaona hapo maajabu yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwaherini.